Bana, mambo vipi mwanamichezo? Ni michuano ya kimataifa CAF Champions League na CAF Confederation Cup, hatua ya awali ya mtoano kuwania kufuzu hatua ya makundi, ikiwa ni hatua ya awali kabisa Young Africans wakiwa wageni wa FC Vital'O ya Burundi ambao watakaribisha katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kucheza katika mchezo wao wa kwanza. Afisa habari au meneja habari wa Vital'O FC ametamba na kuwatumia salamu wananchi na mashabiki wao ya kwamba kama kuna mtu yeyote ana pressure basi asifiki kwenye mchezo wao wa kwanza wa kucheza dhidi ya Young Africans kuwania kufuzu, kwa maana wanakwenda kuifunga Yanga si chini ya goli 3, wanakwenda kuwafunga Young Africans na kuwadhalilisha, na baada ya mchezo atatamba pale Azam Complex. Salamu hizi zimewafikia wachezaji na benchi la ufundi wa Young Africans kutoka kwa Pacome Zouzoua, mwamba kabisa. Akajibu akasema, siku, saa, muda huwa vinatoa majibu sahihi. Hakika tutakachomfanya Vital'O FC atakwenda kuhadisia. Mdomo umemponza afisa habari wa Vital'O FC kwa kauli zake ambazo zinaonyesha kuchochea hasira kali kwa wachezaji na benchi la ufundi ya Young Africans, kitu ambacho atakwenda kukutana nacho. Kama atakwenda kufunguka, basi sisi kazi yetu itakuwa ni moja tu, ni kuweka mpira kambani, tunarudi katikati, ili wakirejea Burundi waende wakapandishe mnara wa 5G kama ambavyo tumefanya msimu uliomalizika. Vital'O FC tuna hasira nao kweli kweli, alisikika akisema mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ya kwamba kwa kauli ambazo amezisema afisa habari wao zinaonyesha kabisa ya kwamba ni kauli ambazo wamezamiria kwenda kuwatoa Young Africans hatua ya awali, na wao wanakwenda wakiwa wamejiandaa vyema kwa ajili ya kulinda heshima ya klabu na kwa ajili ya kuwatoa FC Vital'O ya Burundi katika hatua hiyo mapema na ikiwezekana kwa idadi kubwa ya mabao iliyoweza kutengeneza heshima barani Afrika na weza kutengeneza heshima kubwa kwenye michuano hii ya kimataifa. Young Africans dhidi ya Vital'O FC ni mchezo wa raundi ya awali ambayo itaamua ni Yanga ama ni Vital'O kusonga mbele. Afisa habari wa Vital'O FC amekuwa akitamba sana kwamba nikimnukuu amesema kwenye press, iwapo Vital'O FC ikiifunga Young Africans, basi afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe ajiuzuru, kwa sababu atakuwa hana maana kuendelea kuisemea timu ambayo imefungwa na FC Vital'O. Si maneno yangu mimi, bali ni maneno ya afisa habari wa FC Vital'O ya nchini Burundi, akituma salamu kwa viongozi, wachezaji, lakini pia benchi la ufundi la Young Africans. Unadhani Young Africans wanapaswa kutoa adhabu kwa kiasi gani kwa klabu hii ambayo Vital'O walicheza kwenye siku ya Pamba Day kule jijini Mwanza? Je, Young Africans wanapaswa kutoa dozi ya goli ngapi wewe kama shabiki na mwanachama Young Africans kwa dharau hizi ambazo zimekuwa zikisemwa na afisa habari wa Vital'O FC ili kukomesha hiki ambacho wamejiandaa kwa ajili ya kukifanya kwenye mchezo?